Mimi kwa kifupi nilikuwa naeleza hapa kwamba Lindi ni hazina iliyofichika. Kwa maelezo mafupi tu aliyonipa mkuu wa mkoa leo, Lindi ina vitu vingi kupita mikoa yote ambayo tumeipitia katika majukwaa manane yaliyotangulia. Lindi ina bandari. Lindi inafikia kwa barabara. Hizo ni fursa kubwa ya usafiri. Lindi ina fukwe nzuri kama fukwe tunazojivunia za kimataifa za Zanzibar. Lindi nayo ina sehemu yake ya Selous Game Reserve. Watu hawakujua wengi, lazima waingilie sehemu nyingine Morogoro wapi, lakini mimi ninavyoona ukiangalia jiografia rahisi zaidi kuingilia Lindi kama una kibali cha uwindaji au cha utalii kupitia hapa. Kwa hiyo fursa zote zimefichika, zinahitaji ziibuliwe, zitangazwe kimataifa na kitaifa. Wana korosho, wana sasa hivi ndio mhogo, wana nimefurahi sana kwa kweli kuona kwamba Lindi ina mazao mengi mpaka mazao ya misitu. Lindi ni kubwa, ni mkoa mkubwa, pengine kati ya mikoa miwili mikubwa nchini hapa, Lindi ni mojawapo. Kwa hiyo kama unahitaji eneo la kuwekeza, Lindi ni bwerere. Lakini vile vile ushiriki baadhi ya washiriki katika jukwaa hili kesho na kesho kutwa itakuwa ni mabenki, itakuwa ni kampuni za uwekezaji, itakuwa ni watafiti, vyombo vya habari. Na mimi nawashukuru sana TSN ambao kwa utundu wenu sio tu kwamba mna magazeti, lakini vile vile mmeanzisha online TV ambayo mimi mwaka jana niliweza kufanya utundu kuangalia, mlifikisha mpaka watu wanaoangalia nje ya nchi milioni 4. Ni kitu kikubwa, ni kwamba taarifa mnaotoa nyinyi inasambaa duniani kote. Kwa hiyo hili jukwaa lina manufaa makubwa sana kwa Wanalindi kama ambavyo imekuwa manufaa makubwa kwa mikoa mingine ambayo tumepitia. Ni matumaini yangu kwamba Wanalindi wengi, wafanyabiashara, wasomi, wananchi, wakulima, wajasiriamali watahudhuria ili jukwaa kesho na kesho kutwa.
Lakini niseme pia kwamba wapo wenzetu wa TSN ambao wamekuwepo hapa takriban wiki 3 sasa, wamekwenda vijijini na kila wilaya walikaa wastani wa siku 2, na kazi walizokuwa wanazifanya kule na zimetangazwa vizuri sana kupitia gazeti la Habari Leo, lakini gazeti la Daily News na kwenye mitandao yao mingi. Hizi habari kila siku zilikuwa zinaendelea kusikika. Lakini kwa ufupi niseme kwamba vyombo vya habari vyote vimeshiriki sana kutangaza jambo hili. Lakini kwa maana ya wananchi wa mkoa wa Lindi, hii ni fursa nyingine pia tuje tuambie kwamba na wao wanaweza wakajiunga pamoja wakawa wawekezaji wakubwa zaidi. Kwanza mimi niseme kwamba yako mabadiliko makubwa sana, na ninyi ni mashahidi. Kuna aina 4 karibu za viwanda. Kuna viwanda vidogo sana, kuna viwanda vidogo, kuna viwanda vya kati na viwanda vikubwa. Kwenye moja ya eneo ambalo mkoa wa Lindi umefanya vizuri ni katika eneo la viwanda vidogo sana. Maana hata juzi tulipokuwa Dodoma ilitangazwa mikoa iliyofanya vizuri katika kila eneo la viwanda hivyo, aina ya viwanda, na sisi ndio tulikuwa mkoa wa kwanza ambao tumefanya vizuri katika eneo la viwanda vidogo sana, na tulipewa hati na Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Mheshimiwa Selemani Jafo. Lakini pia kwenye eneo la viwanda vya kati na kwenyewe tulifanya vizuri kwa sababu sisi ndio tuliotengeneza viwanda vya kati vingi kuliko mikoa mingine. Tulikuwa washindi watatu na kwenyewe tukapewa hati. Kwa hiyo kwa maelezo hayo, na viwanda vikubwa pia, kimoja ni hiyo cha muhogo ambacho kimezinduliwa, lakini na kingine kile cha kutengeneza milipuko pale Mavuji, wilaya ya Kilwa, na chenyewe ni viwanda vipya na lakini ni viwanda hivyo ambavyo vinaajiri watu wengi zaidi na ni viwanda vya kati.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba na sisi Lindi wapo wenzetu wa kutoka nje, lakini wako na Watanzania ambao wao wana Lindi zaidi wamechangamkia fursa kwenye viwanda vidogo sana, lakini pamoja na kwamba hatukuwa washindi kati ya wale washindi watatu kwenye eneo la viwanda vya kati, lakini pia na kwenyewe tumekwenda kwenye viwanda vidogo pia na kwenyewe kwamba hatukuwa washindi, lakini pia tumefanya vizuri sana.